Wakati Paula anafanya 40 kwa ajili ya mtoto wake Amara kutoka nje, huku tunamwona Happy Rota ambaye ni girlfriend wa Beka Flavour, na yeye akiwa katika sherehe bwana. Hii ni baby shower ya mtoto wake huyu wa pili ambaye anakwenda kupata na Beka Flavour. Of course tayari wana mtoto mmoja ambaye sasa hivi anaelekea kama miaka 6 hivi ama 7 hapo kati, na mahusiano yao yameshafikisha miaka 10 sasa hivi. Kwa hiyo wanaelekea kupata mtoto wa pili pamoja na changamoto za hapa na pale, kuachana, kurudiana na nini. Kwa hiyo sasa hivi maisha yanaenda kiutu uzima, maana ile kipindi kile ilikuwa utoto ni mwingi, Happy alikuwa mdogo, Beka pia alikuwa mdogo, so sherehe yao ndo kama hivyo ilinoga, lakini tutafanya pia recap ya kuangalia jinsi ambavyo watu walinoga. So hii unayoiona hapa ndio familia ya Beka Flavour. Kama unavyoona, huyo ni mtoto wao wa kwanza Happy, ndo kama hivyo tena anakaribia kushusha, na baba ameshavaa kabisa blue, kaka amevaa blue. Jamani, wanatabiri nini? Anyway, kwa sababu hii ni gender reveal, tutapata kuona hapa ni mtoto gani Happy anakwenda kujifungua. Tayari ana mtoto wa kiume and I hope anatarajia kupata mtoto wa kike at least, si ndio? Sasa wacha tuone hapa wakati wanaangalia huo moshi. Oh, it's a boy. Oh my God, another boy in the family. Anyway, acha tumuite Happy Mama Boys mpaka sasa hivi kwa sababu tayari ana watoto wawili. Alitaka kulia. Huyu alitaka kulia hapo, isipokuwa ameona sasa, anyway, tuache asije akazaliwa mwanangu akaona nililia kwenye gender reveal yake kwa sababu ni mtoto wa kiume and I expected a girl, alafu akaja wa kiume, alafu nikawa emotional. Anyway, hongera kwake, mtoto wa kiume mwingine anakuja, lakini I hope kabisa Happy alikuwa anatamani angepata mtoto wa kike, na hili ni ombi la kila mwanamke kupata mtoto maybe wa kike na wa kiume, alafu mengine yaendelee. Lakini sasa Mungu anapokubariki na boys, hauna budi kushukuru kama ilivyotokea kwa Piliki Soswadu, yule dada wa nini tamthilia gani ya DSTV jamani, mtanikumbusha kwenye comment hapo. Lakini sasa kitu kingine ni kwamba Beka Flavour bwana hakutaka masihara kabisa. This time ameamua kuweka pete promising ring katika mkono wa Happy, ambapo soon anakwenda kuchukua jiko na kumweka ndani moja kwa moja, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba bwana, mbona umuoi, kuna hili kuna lile, mara mahali kubwa sana milioni 20, sasa sijui wamempunguzia, I don't know, lakini this is big step kiukweli, na kijana anastahili pongezi, ama vijana wanastahili pongezi yani. Amemvisha pete akampa ua, bwana, mambo yakawa ni mazuri kweli kweli. Lakini kitu kingine kikubwa nilichokipenda katika hii sherehe ni kwamba Aslay bwana alikuwepo, manake tangu lile sakata la kwa Mange litokee hatukumuona Aslay katika vitu mbalimbali, issue kama hizi hatukuwa tukimuona, hatukuona akiwa anaonesha mbwembwe zake. Lakini katika hii siku ya baby shower ya mtoto wa, I mean ya Happy, tumemuona Aslay, which is good. Tumemuona Barnaba, tumemuona Dully Sykes, tumeona wasanii kibao wakiwa wamekuja kutoa support hapo kama hivyo. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na ngoma ya Moto Bendi wa enzi hizo ikapigwa, lakini pia watu walimwaga hela jamani, kama mnavyoona hela zilimwagika. Watu walijua kutunza bwana. Kwa hiyo Beka washikaji zake walikuja kumpatia support kwa ukubwa kiukweli, kwa sababu Beka ana watu. Nyinyi wenyewe mnajua kama Beka ana watu, si ndio? Lakini pia Happy alipata wasaa wa kuzungumza chanzo cha ugomvi wake yeye na Beka mpaka ikafikia wao kuweza kuachana, na alitoa sababu. Manake Beka alisemaga kwamba yani sasa ile tamati kabisa ilifika baada ya Happy kuondoka bila kuaga kwenda location ambapo Harmonize alikuwa anafanya video ya wimbo wake na Happy akawa yuko kule. So hapa Happy akawa amezungumza juu ya nini ambacho kili happen hiyo day.
Katika tukio la leo surprise zimekuwa nyingi sana. Kwanza surprise ya kwanza ni ya
Anyway, nitawaletea, nitaendelea kuiplay hii video, lakini niwakumbushe tu kwamba Happy na Beka walishachokana zamani mno, au sio? Sasa hii ya mwisho ilikuwa ni kumaliziana tu.
Sio kawaida yake, yani sio kawaida yake kufanya surprise wala kuleta mazawadi wala nini. Kwa hiyo sikuwa na idea, yani.
Sawa, sasa Happy kuna moja kati ya interview alisema kwamba yeye alikuwa ameshachoka zamani sana maisha yake yeye na Beka, kwa sababu Beka hakuwa husband material, hakuwa mwanaume wa kujali, yani hakuwa yule mwanaume mwenye sijui mnanielewa, hakuwa mwanaume mwenye mapenzi, mwenye huba. Na ndio maana hata katika kauli yake mmemsikia akisema kwamba Beka hakuwa, sio mtu wa masurprise, mtu wa mazawadi na nini, yani hana vile vinogesho. Na hata kwenye interview nyingine aliwahi kusema kwamba hakuwahi kupelekwa vacation, kitu ambacho alikuwa anatamani. Na vitu vingi vikapita hapo katikati, wakakerana sana sana sana, mwisho wa siku akaamua kutemana, kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini sasa baadaye Happy ndo akaja kufunguka zaidi na kusema kwamba kitu kikubwa ambacho kilimboa kwenye maisha yake sana sana ilikuwa ni the way ambavyo alikuwa anatreatiwa. Sasa ile ya kuenda yeye location alafu Beka kamind ilikuwa ni kama hitimisho tu.
Kwa hiyo sikuwa na idea. Yaani sikuwa na idea mimi aliniambia tu surprise labda ya nyimbo. Ya nyimbo ndo aliniambia. Akaniambia tu sitakusikilizisha lakini nimekuandikia kurekebisha. Mimi nilikuwa nasafiri na directors kufanya nao kazi. Yaani mimi na wasanii wote tulikuwa tunakutana tu location muda wa kufanya makeup. Unless otherwise ni director ananipa ratiba kwamba Happy, tunatakiwa tusafiri kesho kuna kazi.
Okay, sasa hapo alikuwa anatoa ufafanuzi juu ya kitu gani ambacho kili happen that day mpaka Beka akakasirika na kumwambia kwamba ukirudi utafute pa kwenda na mambo kaa hizo. Lakini ukweli ni kwamba mwenye amefungua kwamba walishachokana zamani sana. Yaani walikuwa washachokana mpaka kuja kufikia hatua hiyo ya kuambiana vitu kama hivyo, mapenzi yalikuwa tayari hakuna. Huyo ni Happy na hivyo ndivyo ambavyo alifunguka. Sasa katika picha ambazo zimepostiwa huku bwana, kuna hizi picha ambazo zinamuonesha Happy akiwa amependeza. Kiukweli huyu dada ni mzuri, yani ule uzuri ambao wa reception, Mungu amembariki sana, yani mno. Na hii ndio kitu ya kwanza mtu yeyote ataangalia kabla hajaangalia tabia yako. So tabia yako itakuja kudetermine kama wewe ni good people ama ni mtu usiyeeleweka. Lakini kwa upande wa reception, dada yako yuko vizuri kiukweli. So binafsi ningependa kumpongeza kwa kuwa mama boys na mtoto wa pili ndo huyo tena anatarajiwa, ikiwa mtoto wa kwanza ndo huyo hapa ameshakuwa baba kwelikweli. Kwa hiyo tusubiri kuona mtoto wa pili anakuja lini, alafu pia tunasubiri kuona harusi, kwa sababu I know soon wanaoana, mpaka pete ya uchumba ishatoka, ina maana huko washaelewana lile suala lao la mahari lile. Suala la mahari tayari limeshawekwa vizuri huko, na ndio maana watu wanaweza kufanya haya yote wanayoyafanya hapa.
Penzi lako ni kali.
Kwa wale wasiojua Happy anafanya kazi gani, Happy ni makeup artist kama hivi.
They never had a pretty girl from Joburg. See me now in the
Alafu sifa yake nyingine, Mungu amembariki nywele. Jamani, huyu dada tangu namjua kwenye swala la nywele. Sasa wewe nenda kahangaika upate mafuta ambayo yatakusaidia wewe nywele zako ziwe kama yeye, ili hali yeye ni nywele yake ya asili, unaweza ukaangukia pua. So kwa upande wa nywele, Happy bwana nywele zake ni nzuri na anazitunza na ni ndefu sana. Kwa hiyo hii kitu ikamfanya aweze kujikita katika masuala mazima ya urembo na makeup na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.